Wakati mwingine hushindwa kufanya shughuli zake za kila siku kutokana na unene alionao ambao humpa shida. Huyu ni mtoto Alia Pemana mwenye umri wa miaka 13, anaishi huko magharibi mwa jiji la Java nchini Indonesia. Mtoto huyu ana uzito wa kilo 192, lakini hapa inaelezwa na mama yake kuwa zimepungua kutokana na kufanyishwa mazoezi ya mara kwa mara.
192.
Nina uzito wa kilo 192. Huwa naangalia TV na kulala. Alipoulizwa huwa anafanya mazoezi mengine, alikataa kwa ishara ya kutikisa kichwa. Mama yake Bi Lokaya Somatri anasema mtoto wake huyo hawezi kwenda shule wala kucheza na watoto wenzake, bali hutumia muda mwingi kuchezea simu yake au kucheza michezo kama mpira wa miguu, japo kwa kiasi tu, lakini mara nyingi huwa kwenye bwawa la kuogelea lililopo nyumbani kwao. Mama yake anasema walilazimika kumpa chakula kidogo sana ili kupunguza mwili. Walimpa wali vijiko 4 vile vya chai. Alipoulizwa maswali alisikika akisema,
Nyampe 9 tahun, 10 tahun gratis seperti gini. Saya sedih ngeliatnya kayak gini, anak kayak gini.
mtoto huyu alipozaliwa alikuwa na afya nzuri. Mama yake anasema alipozaliwa alikuwa na afya nzuri, alikuwa na uzito wa kilo 3.8,
Terus sekarang Alia pengennya gimana? Kurus.
Worried about his weight, his mother Rokaya has sought medical help to look for an underlying cause.
ila alipofikisha umri wa miaka 8 alianza kunenepa. Ilipofika miaka 9 hadi 10 unene ukazidi.
Dari hasil penelitian dokter itu nggak ada apa-apa gitu, Bu?
Nggak ada apa-apa. Ya bilangnya kurangin makan, kurangin pola makan.
Mama yake anaendelea kusema, natumai atakuwa katika hali yake ya kawaida,
Apa kata dokter supaya bisa kurus?
Ya, terlalu banyak makan.
kwani hali hii alionayo inanikosesha furaha kabisa.
Cara supaya menurunkan berat badannya apa, Bu?
Ya dikasih makannya beras merah, dikasih buah-buahan, dikurangi makan lah.
Hata hivyo, wazazi wake wamesema wanajitahidi kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana. Hata hivyo, wazazi wake wanasema wanajitahidi kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha anapungua uzito na unene pia.
Biasanya berapa? Kalau dulu 5 piring. Berapa kali sehari?
5 kali.
5 kali sehari?